Kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed amethibitisha kuwa Raila Odinga atasalia kuwa kiongozi wa ODM hadi atakapochukua nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Junet amezungumza katika ziara ya Rais Ruto eneo la Nyanza ambapo rais amezindua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Migori. Diana Nyongesa na maelezo zaidi.
Junet Mohamed pamoja na viongozi wengine wanamkaribisha Rais William Ruto katika kaunti ya Migori ambapo anatarajiwa kuzindua na kukagua miradi mbalimbali.
This is a time to show unity so that the visitor who is the president can now feel good at home and give us more projects as we need. Welcoming him as the president, our president.
Gavana wa Migori Ochillo Ayacko ameeleza umuhimu wake kutaka baadhi ya miradi kufufuliwa ambayo anatarajia kupata msaada wa rais. Miradi hiyo ni pamoja na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Lichota na ukamilishaji wa miradi ya barabara ambayo haijakamilika kufikia sasa. Ziara iliyopangwa ya Rais Ruto inajumuisha uzinduzi wa mradi wa maji wa Kekonga katika eneo la Kuria Mashariki, ukaguzi wa mradi wa umwagiliaji maji wa Lower Kuja na uzinduzi wa barabara ya Genge Mapera. Ayacko amesisitiza kuwa ukaguzi wa mradi wa umwagiliaji maji wa Lower Kuja utaweza kufungua na kuimarisha sekta ya kilimo katika kaunti ya Migori kwa kuboresha ardhi zao zenye rutuba katika eneo la Nyatike.
We are prioritizing Kuja, of course, the Kuja irrigation scheme, which is a very important scheme to us. We have other very important roads. We have roads in Uriri, Osogo, Sibuoche.
Wakati huo huo, Ayacko amegusia masuala mbalimbali ambayo yatajumuisha mkataba ambao utawasilishwa kwa rais kwa utekelezaji wake. Masuala haya ni pamoja na ukamilishaji wa barabara ya Masarasori, uendeshaji wa kiwanda cha kusindika viazi vitamu cha Gitogonya na kutatua migogoro ya mipaka iliyokithiri kwa muda katika kaunti ya Narok na Migori.
But more importantly, we want to appeal to His Excellency to help us stop the unnecessary, the unwanted killing of people along our border with
Mbunge wa Nyatike Tom Odenge ameeleza kuwa Nyatike itawasilisha ombi kwa Rais Ruto kuondoa hifadhi ya msitu wa Makadara ambayo kulingana nao ililenga kuwafurusha wakaazi. Gavana Ochillo na viongozi wengine wa eneo hilo wanatumaini kuwa ziara ya Rais Ruto italeta natija na mabadiliko iliyosubiriwa kwa muda mrefu katika kaunti ya Migori. Diana Nashipae, Runinga ya KU.